Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, ndugu wapenzi wa Tanzania, leo ikiwa ni Mei ya tarehe 21 mwaka 2020, napenda kukukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi leo tunafungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kwa hawa Simba vs Yanga watazichapa, nguvu ya pesa umafia tu. Okay, mastreka wapo hapa. Kija kwenye Tishishimbi, hizi klabu zinaendeshwa kwa hasara tu. Okay, Evander vs Tyson part 3. Yanga iache ujanja ujanja. Aha, The Don huku tajiri watikisa soka la bongo, matajiri watikisa soka la bongo. Hapa naona kuna Mo Dewji na wenzake. PCCB yachunguza upigaji wa milioni 3.8 hizo bilioni. Aha. Mbungo anasema kwamba tumehoji watano, wapo wengi. Naam, gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma hapa upande wa michezo na burudani natujuza kwamba zogo la EPL ni vikwazo tu kila uchao. Aha, zozo la EPL. Okay, Mwananchi hapa kurasa za mbele kabisa leo inatujuza kwamba katika leo ni Ramadhani ya 27. Kwa hiyo kwenye habari, wenye hoteli watathmini soko, TTB yasema ipo tayari kwa watalii. Taarifa mpaka ukurasa wa 3. Mwananchi bado tunao kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Magufuli Kenyatta waagiza migogoro mipakani kumalizwa. Ni baada ya viongozi Kenya na Tanzania kuzuia madereva wa malori mipakani. Wasafirishaji walalamikia kufaulisha mizigo ya, waonya bei za bidhaa kupanda. Na habari picha yapo. Okay, Basha, serikali imebuni mfumo kusaidia wakulima. Okay, Waziri Basha huyo. Gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma hapa upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba wajumbe TPBRC watofautiana mrithi wa Anea. Okay, serikali yataja mabilioni inayochunguza AFCON U17. Gazeti la Majira kabisa, gazeti huru la kila siku, kurasa za mbele leo hapa inatujuza kwamba Waziri Kairuki atoa maelekezo kwa wawekezaji waliojisajili TIC. WMA yatoa onyo kali kwa wanaochezea vipimo. Hapa inasema kwamba WHO wakubali kuchunguzwa. WHO wakubali kuchunguzwa. Okay, JPM Kenyatta wajitosa mgogoro malori mipakani. Wawaagiza mawaziri wakuu wa mikoa pande za mipakani kutoka kukutana kutatua migogoro ya wa malori yanayozuiwa, asema corona isiwe chanzo cha mgogoro. Okay, Spika Ndugai Mwambe waburutwa mahakamani. Okay, hapa sema kwamba mwarobaini uvuvi bahari kuu waja. Mwarobaini uvuvi bahari kuu waja. Okay, gazeti la Majira hapa kurasa za nyuma inatujuza kwamba mapya yaibuka kujiuzuru uraia wa Joe Anea. BMT TB, TPBO PST wafunguka. Okay, Simba wawaandalia surprise mashabiki. Mambo ya Msimbazi huko, mambo ya soka hayo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba benki zatoa unafuu urejeshaji mikopo. Tanzania sasa yadhibiti uvuvi bahari kuu. Aha, hapa inasema kwamba JPM tumeyamaliza na Rais Kenyatta asisitiza kuchapa kazi, corona inapungua. Aha, sisitiza hivyo. Ndege za kimataifa kuanza kutua kesho. WHO ya kubaliana naye kuhusu dawa za wadudu. WHO yo. Okay, gazeti la Habari Leo. Habari Leo katika kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba mguu sawa kuanza ligi kuu. Okay, Katwila ati TPLB itoe wiki 3 za kujiandaa. Katwila huyo akasema TPLB itoe wiki 3 za kujiandaa. Okay, hapa inasema kwamba Liverpool waanza mazoezi kimtindo. Aha. Okay, basi tuache hilo gazeti, tuone gazeti la Nipashe. Nipashe leo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Ndugai ashtakiwa rasmi koti kuu kisa ubunge wa Mwambe. Aha, Magufuli Kenyatta waingilia kati mipaka, waagiza mawaziri wakutane haraka kujadili malori kuzuiwa. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Okay, hapa sema kwamba watafiti wabaini miti 10 inayotibu corona. Aha, watafiti hao. Idrisa Sultani matatani polisi. Okay, gazeti la michezo yo Nipashe kurasa za nyuma pana michezo ya burudani natujuza kwamba utajiri waanza kunukia Yanga. Wanachama waambiwa wataendelea kuimiliki klabu licha ya mfumo wa uendeshaji. Okay, hapa sema kwamba Kagere kubadili mfumo Simba. Okay, Kagere huyo kubadili mfumo Simba. Na mtoni tuangalie gazeti la Tanzania Mtanzania fikra ya kinifu siku ya Alhamisi kabisa leo linatujuza kwamba Mwambe wiki ijayo nitaingia rasmi bungeni. Magufuli Kenyatta wamaliza mvutano. JPM asema wamefanya mazungumzo na kukubaliana na mawaziri wa uchukuzi wakuu wa mikoa ya mipaka kukutana na kumaliza migogoro ndani ya wiki moja. Asema alikataa kufungia watu ndani, yani lockdown, kwa sababu akijifungia ndani kinga ya kupambana na magonjwa inapotea. Akaamua wachape kazi tu. Okay, hapa nasema kwamba serikali kununua meli ya uvuvi wa bahari kuu. Okay, na gazeti la Tanzania pana michezo na burudani kurasa za nyuma linatujuza kwamba Manyika akumbuka anasa zilivyomtawala Simba. Manyika akumbuka anasa zilivyomtawala Simba. Okay, mashabiki Yanga wamtesa Nchimbi. Na gazeti la Uhuru siku ya leo tuweze kuangalia kurasa za mbele kabisa hapa leo linatujuza kwamba wizara yaja na mwarobaini wa uvuvi katika bahari kuu. Wizara yaja hiyo na mwarobaini wa uvuvi katika bahari kuu, kujikinga dhidi ya corona. Habari picha hapo kuna maelekezo. Gazeti la Uhuru bado linatujuza kwamba JPM Kenyatta wamaliza utata sakata la mipakani. Okay, welcome to Tanzania Namanga one stop border post. Okay, boda hiyo, habari picha hapo inaonyesha viongozi wetu hapo, marori yapo. Gazeti la Uhuru tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba kwenye ligi michuano ya hiyo ilisimamishwa Machi 17 kuzuia tatizo la corona. Kwa hiyo Simba, Yanga, Azam mguu sawa ligi kuu. Okay, 6 wakutwa na corona Uingereza. 6 wakutwa na corona Uingereza. Mzamiru arudisha heshima. Okay, Mzamiru Yassin huyo anasema amerudisha heshima. Basi tuangalie gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tanzania Daima sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa kwenye habari hapa nasema kwamba mwarobaini kunufaika na uvuvi waja. Okay, hapa kwenye habari nasema kwamba WMA yawashukia wanaochezea mizani. Okay, kwenye michezo nasema utata wa raia wamuoa bosi wa masumbwi ya kulipwa. Okay, hapa nasema kwamba hatima ya mpaka wa Tanzania Kenya wiki ijayo. Spika Job Ndugai aburutwa kotini, ashtakiwa na makundi mawili tofauti. Yumo pia Sisa Mwambe, mwanasheria mkuu wadaiwa kuvunja katiba ya nchi. Okay, Uingereza yaondosha raia wake nchini. Hapa nasema kwamba Jafo apiga stop TBA. Okay, TBA tupo tayari kuanza kupokea watalii. Mwili wa mwanaume Waokotwa porini. Mwili wa mwanaume waokotwa porini. Taarifa zaidi utapata ukurasa wa 19. Mimba za utotoni za itesa Misungwi. Naam. Hapa tuna gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba utata wa raia bosi Masumbwi ya kulipwa. Utata uraia bosi Masumbwi ya kulipwa. Okay, hapa kwamba Kisu anika siri ya mafanikio Gor Mahia. Kisu yo anika siri ya mafanikio Gor Mahia. Hapa sema kwamba siri Saidi Mwamba kuitwa Kizota. Saidi Mwamba huyo kuitwa Kizota. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nakuletea siku hii ya leo. Hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi jaribu kubonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazotokea nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV habari. Okay, na watakieni Alhamisi njema iliyotulia na tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.